Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi 10 usichukulie poa. Unapoota ndoto hizi 10, malaika wa Bwana anataka akusaidie utoke kwenye kila mikono, kila alama na kila mipango ya adui ambaye anakuwa analenga kuharibu maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tu ni wahanga wakubwa sana wa kutojua nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tumejikuta tukiumia, tukiteseka, tukihangaika, tukisumbuka, na matokeo yake tumekuwa ni watu wahanga tunaoteseka hapa duniani. Lakini leo nataka nikupe siri ambazo lazima uzijue. Kusoma kitabu cha Zaburi 23, Mungu mwenyewe anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu wangu ndo gongo langu na fimbo yangu. Aandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakwambia kwamba ataagiza malaika wake watangulie mbele yako ili wakufikishe mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watawakatilia mbali. Sasa ukiota ndoto hizi, Mungu anataka maadui zako wote waanguke, uwe tayari kupambana nao na ushinde. Tofauti na hapo itakuwa ni hatari. Ndoto ya kwanza ni ndoto unaota mafuriko ya maji machafu. Mafuriko ya maji machafu labda yanasomba vitu vyako au yanakupeleka. Unapoota hivyo, jua Mungu yupo anakuonya, kwa sababu mafuriko huwa ni ishara ya maangamizi, ishara ya kupoteza, lakini maji machafu ni ishara ya dhambi, kukosa thamani, kukosa heshima, lakini pia kukosa kibali. Lakini ndoto ya pili, unapoota upo kwenye mlima mrefu sana na hauwezi hata kujaribu kupanda, na ukijaribu kupanda unaporomoka au unaanguka kabisa na unashangaa unaumia. Ukiota ndoto ya hivyo, jua Mungu anakuonya kwamba sasa uwe makini, kwa sababu maadui zako au watu au kazi au biashara au chochote kile unachotaka ukifanya, ina maana ni mlima mkubwa mbele yako, ina maana kuna majaribu makubwa. Kwa unachotakiwa ni kupambana, kujituma zaidi, kumtanguliza Mungu zaidi, ili usiwe unapoteza, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma au kwenye imani. Lakini swala la tatu au ndoto ya tatu, unapoota upo kwenye shimo na unashindwa kupanda. Je, ulishawahi kuota upo kwenye shimo na unashindwa kupanda? Ni nini kiliendelea? Ukiota hivyo, jua ukiwa kwenye shimo, shimo huwa ni ishara ya uharibifu, ishara ya kupoteza, ishara ya kifo, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kuanguka kiroho. Kwa hiyo unaposhindwa kupanda, ina maana ni adui anakuvuta kwamba kwa kila chochote utakachokuwa unakifanya kinarudi chini, kinaharibika na haupati matokeo. Unachotakiwa ni kuomba Mungu ili akuepushe na kila majaribu na vikwazo vyote vinavyokuwa vinalenga kukushusha. Lakini ndoto ya nne ni unapoota upo kwenye maporomoko makali na unateleza na unashindwa kufanya chochote na hauna msaada wowote. Je, hichi kitu au ndoto ya hivi ilishawahi kutokea? Ni nini kiliendelea? Ukianza kuota ndoto za kuporomoka, ndo unashangaa kwenye biashara unaporomoka, kwenye kazi, kwenye huduma, kwa sababu kuporomoka ni ishara ya kupoteza, kupata hasara, kushuka, kupoteza thamani, kibali, neema ya Mungu, baraka za Mungu. Ina maana kurudi chini na kushindwa kufanikiwa. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unapoota upo kwenye mtumbwi au meli, lakini ghafla upepo unavuma, kimbunga kinavuma na unashangaa unazama. Ndio maana unashangaa kwenye maandiko matakatifu kwamba Petro alipoona shaka moyoni mwake akaogopa upepo, akaogopa kimbunga, akaanza kuzama. Kwa hiyo ni ishara ya hofu, ishara ya mashaka, ishara ya kukosa imani, lakini pia ishara ya kupoteza, ishara ya kupata hasara, ishara ya kuondoka kwenye uwepo wa Mungu.
Lakini ndoto ya sita, unapoota kila wakati unapanda chombo cha usafiri na kinaharibika njiani, kinapata ajali au kinashindwa kusonga mbele. Je, ulishawahi kupanda gari, baiskeli, pikipiki, meli, ndege lakini vikaharibika? Nini kiliendelea? Unapoona hivyo, ina maana safari yako ya maisha haitoweza kupata matokeo au kufikisha pale unapohitaji. Kila wakati utakuwa unaishia njiani, kila wakati utakuwa unakwama. Ni biashara, ni kazi, ni huduma, ni nini unafanya. Kwa hiyo hapo shetani anakuwa yupo kazini ili kuharibu kila chochote. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu mwenyewe Baba yetu, Bwana wetu, alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ndoto ya saba, unapoota dirisha lako liko wazi na mtu anapitisha kichwa, mkono au mguu na anataka kuingia ndani, au kuna kitu anapora, iwe ni simu au ni chochote kile. Mtu kupita dirishani na dirisha ambalo liko wazi ni ishara kwamba chochote unachokifanya mambo yako yako wazi, na maana adui ni rahisi ku access taarifa zako ili akufanyie uharibifu. Lakini ndoto ya nane ni ndoto kwamba unashangaa unaota viumbe tofauti tofauti vinakuzingira na vinataka kukudhuru, labda ni simba, labda ni mbweha, ni mamba, ni nyoka, ni panya, ni paka. Ukiota hivyo viumbe, ina maana ni uchawi wa viumbe. Hivyo viumbe ni waharibifu, waharibu maono, waharibu ndoto, waharibu mipango, watu wa giza ambao wanakuwa wanapanga kuleta mashambulizi, kuharibu, kuvunja na kuteketeza maisha yako. Unachotakiwa ni kutokubali adui, lazima anguke kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mwisho kabisa, 10, unapoota komeo lako la mlango umeshindwa kulifunga na adui anafanikiwa kuingia ndani. Ulishawahi kuona hivyo? Umelala usingizi na unashangaa unakuwa unapambana ili ufunge mlango, lakini unashindikana na adui anakuwa anajitahidi na unashangaa anafanikiwa kufungua ule mlango na wewe unashindwa. Kwa hiyo ni ishara ya adui kwamba anakuingilia, anakushambulia na anafanikiwa. Komeo la mlango kushindwa kufunga, ina maana ni ishara ya wazi kwamba adui yako amelazimika kuvunja, kuiba na kuharibu. Lakini pia wewe huna baraka, huna neema, huna ushindi, huna ulinzi wa Mungu, ambapo adui anakuwa na access kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi 10, na kushauri mtu wa Mungu usichukulie poa, chukua hatua ya kiimani, vunja na kuharibu kila mipango ya adui, tengeneza na Mungu na hakika Mungu atakusaidia. Unachotakiwa ni kuacha dhambi, kujiosha, kujitakasa, lakini pia kuwa tayari kuomba msaada wa Mungu na kuwasamehe wote waliokosea na kuishi maisha ya bila dhambi. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.